Karibuni katika channel yangu ya mapishi. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mchuzi wa viazi. Kuwa nami mpaka mwisho wa video hii upate kuona. Kwa kwanza utaandaa viungo vyako kama hivi. Utahitaji viazi ambavyo vishachemshwa, nimechemsha na njegere kiasi, hoho, nyanya, karoti na kitunguu saumu pamoja na pilipili na viungo vingine. Kisha mafuta yakipata moto, tutatia vitunguu pamoja na kitunguu saumu. Wakati vitunguu vinaendelea kuiva, tutatia karoti, alafu tutaacha viive pamoja. Kisha tutatia chumvi. Chumvi nyingine nilitia wakati nachemsha viazi, kwa hapa nitatia kidogo tu. Ukiwa unapika mchuzi wa viazi, sio lazima vitunguu viive sana. Kwa hiyo tutatia nyanya pamoja na hoho pamoja na hivi viungo nilivyosema. Utakoroga vizuri mpaka viungo viingie vizuri na nyanya ziive. Alafu nyanya zikishaiva kama hivi, tutatia viazi. Kwa sababu viazi nilivichemsha kwa muda mrefu, sitovikalisha sana jikoni. Kwa nitatia food cream ambayo mimi natumia aina hii hapa. Nitatia kidogo tu. Alafu utakoroga na kuacha kidogo. Ukishachanganya kila kitu vizuri kama hivi, tutatia maji kidogo ili tupate mchuzi. Utatia kulingana na wingi wa mchuzi unaotaka, ila mimi nataka mchuzi kidogo tu, kwa nitatia maji kidogo ili mchuzi usio mwingi sana. Alafu tutaacha kama kwa dakika 5 na mchuzi wetu wa viazi utakuwa tayari. Mchuzi wetu sasa upo tayari. Kama mpenda recipe hii, usisahau ku like, comment na kusubscribe kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.